Ndugu waandishi wa habari, kwa leo ninazo taarifa tatu kama ifuatavyo. Taarifa ya kwanza, Jeshi la Polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio la kujinyonga ambapo mnamo tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 6 mchana huko katika maeneo ya Muungano, kata ya Kiromba, wilaya na mkoa wa Mtwara, Azana binti Dadi miaka 13, Makonde, Muislamu na mwanafunzi wa kidato cha kwanza shule ya sekondari Kiromba, alikutwa akiwa amejinyonga chumbani kwake kwa kutumia mtandio wake. Uchunguzi wa mwili wa marehemu uliofanywa na daktari ulibaini kuwa chanzo cha kifo hicho ni kukosa hewa na baada ya kubanwa na mtandio shingoni. Aidha, uchunguzi wa awali ulibaini kuwa kabla ya tukio hilo la kujinyonga, marehemu alitaka kwenda kuangalia video usiku na ndipo alipozuiliwa na kaka yake. Hivyo basi, kitendo hicho cha kuzuiliwa kwenda kwenye banda la video usiku ndicho kilichopelekea maamuzi mabaya mtoto huyo kuchukua mtandio wake na kufunga katika kenchi la nyumba ndani ya chumba chake kisha kujinyonga. Tukio la pili, Jeshi la Polisi linaendelea kuchunguza tukio lingine la kujinyonga lililotokea tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 12 jioni huko katika kijiji na kata ya Mnima, wilaya na mkoa wa Mtwara, ambapo Jafari Hamisi Chabakari miaka 16, Makonde, Muislamu na mkulima mkazi wa kijiji cha Mnima alikutwa akiwa amejinyonga porini. Siku ya tukio marehemu alitoka nyumbani kwao na kuelekea kusikojulikana ambapo alikuwa ameenda na ndipo baadaye mwili wake ulikutwa ukiwa porini. Mashahidi au mashuhuda walieleza kuwa waliukuta mwili huo ukiwa umening'inia juu ya mti na kamba ikiwa imemshikilia shingoni. Baada ya uchunguzi wa kitabibu kufanyika, daktari alibaini kuwa chanzo cha kifo hicho ni kukosa hewa baada ya kubanwa na kamba shingoni. Pia uchunguzi wa awali ulibaini kuwa marehemu alikuwa anatuhumiwa kuiba fedha shilingi 8,000 ambapo hata hivyo mama yake alilipa fedha hiyo ili kuepusha usumbufu. Uchunguzi zaidi wa tukio hili unaendelea ili kujua sababu haswa ya kujinyonga. Tukio la tatu. Ndugu waandishi wa habari, kama mjuavyo, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023 ilitolewa taarifa ya kuwepo kwa tukio la mauaji lililotokea huko mtaa wa Piwapi, wilaya ya Masasi na mkoa wa Mtwara, ambapo Ziada Jafari Kondo alikutwa akiwa ameuawa. Taarifa hii ni kwamba baada ya tukio la mauaji kutokea, jeshi la polisi lilifanya msako mkali likiongozwa na taarifa za kiintelijensia pamoja na ushirikiano wa wananchi na hatimaye kufanikisha kumkamata mtu mmoja mwanaume na mkazi wa Jida, wilaya ya Masasi. Baada ya kukamatwa mtuhumiwa huyo, katika mahojiano alikiri kutekeleza mauaji hayo na sababu haswa ya mauaji hayo ikiwa ni wivu wa mapenzi. Aidha, mtuhumiwa alikutwa na baadhi ya mali za marehemu ikiwa ni pamoja na simu aliyokuwa nayo marehemu hadi muda wa mwisho kabla ya kifo chake. Mtuhumiwa anatarajiwa kufikishwa mahakamani au kufikishwa mbele ya vyombo vya sheria mara tu upelelezi wa shauri hili utakapokamilika. Jeshi la Polisi linatoa shukrani kwa wananchi wote kwa kutoa ushirikiano uliopelekea kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo. Wito kwa jamii. Jeshi la Polisi mkoani Mtwara linatoa wito kwa jamii, hususan kwa wazazi na walezi, kufuatilia mienendo ya watoto wao na kuendelea kutoa ushirikiano ili kuweza kukomesha vitendo vinavyopelekea kugharimu maisha yao. Hata hivyo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa Kwa wale wote watakaobainika kufanya uzembe utakaopelekea vitendo kama hivi kujitokeza kwa jamii.